Habari zenu wa Tanzania. Leo Director Chomba nimerudi tena, lakini huwa mimi nikirudi narudi katika vile vitu ambavyo vina maono, na sababu ya leo kuja kuzungumza na nyie wa Tanzania, wana East Africa, wa Afrika kwa ujumla, ni namna ya dhamana ya jina. Tukizungumzia dhamana ya jina, tunazungumzia ualwatani, umaarufu, kuwa icon wa nchi, kuwa star katika nyanja yoyote tofauti. Na umaarufu unasaidia sana, kuna kipindi na kuna kipindi umaarufu unaponza. Nikizungumza umaarufu unaponza, unaweza ukajiona wewe ni mtu wa kawaida tu, lakini ukafanya kosa lolote lile. Yaani kwa mfano umekutwa na hatia, yaani watu hawapati shida, wanasema ah, hii jambo si amelifanya Joti. Ah, Joti atapatikana tu, na atapatikana kweli, kwa sababu hivi hata serikali leo iseme tuna shida na Joti, tunamtaka Joti, atakayemuona Joti kuna milioni 20 hivi. Hebu niambie, Joti unavyomjua wewe ataenda kujificha kijiji gani? Joti akivaa kike kike anajulikana, akivaa kizee Joti anajulikana, akivaa kikijana Joti anajulikana. Atakimbilia wapi? Na watu washapewa dau, hata aende kijijini kwao, hata mwenyekiti wa kijiji atamchoma tu. Lakini mwenzangu na mimi mtoto wa Mbonde, unaweza ukafanya tatizo, watu wakaanza kupapasia, ah, si yule sikujua yule, sikujua wewe mjui. Watu wanatafuta kwa vidole mpaka inafikia hatua na kuona, ah, bwana mtu kidole, bwana mtu kidole. Yaani wewe ukiona watu wanakuelekeza afu mtu haelewi, afu unaitwa mtu kidole, ujue wewe katika jamii inayokuzunguka wewe sio kitu. Kuna uwezekano pia hata kuzikwa kwako ukazikwa na watu wachache, kwa sababu muda mwingine msiba unamgusa mtu ambaye unamfahamu. Yaani ukisikia Abdalla kafa unamjua, ndo moyo nao pia unatingishika, da Abdalla, kwa sababu unamjua. Au turudi upande, maana hiyo nazungumzia upande wa hasara, unapokuwa umefanya tatizo lakini ukiwa maarufu, ni namna gani unaweza ukapatikana kwa urahisi. Siku hizi zimefikia tu mpaka mahakama. Kuna kipindi, kuna baadhi ya dhamana upewi dhamana mpaka aende mtu maarufu ambaye anaweza akakudhamini. Hilo nalo lipo. Tena katika kesi nyingine zipo nyingi tu ngumu ngumu, tulishawahi kusikia hapo nyuma, watu lazima wadhaminiwe na watu ambao ni maicon wa nchi. Haya, tukitoka hapo tunakuja katika wazo dogo tu. Leo hii unaweza ukawa unaumwa, lakini kipindi unaumwa wewe na Diamond naye kaenda hospitali ile ile unayoumwa wewe, naye anaumwa, mmekaa katika benchi la watu 60, 35, lakini kuna uwezekano mkubwa akatoka daktari hapo, akimuona Diamond ukamwona daktari anapapalika, ah, Mondi bwana, habari zako bwana, imekuwaje bwana? Ameinuka ameshikana mkono, mara ndo anamvuta, eh, nabii, kwani inakuwaje? Mbona hapa shida nini? Hivyo ndo mpaka ofisini hivyo. Ah, bwana nashukuru sana, nimefurahi sana kukuona bwana, hebu niambie nini kimekuleta hapa? Mondi anaeleza shida yake, maskini ya Mungu, anatoka pale, anahudumiwa, anakuwa yuko selfu, anatoka na wageni, wakati alikuwa mtu wa mwisho. Labda awe mtaratibu tu aseme hapana daktari bwana mwenzangu, mimi wenzangu nimewakuta pale nje pale, hali ngumu. Na hiyo ndo icon ya nchi unavyotakiwa kuwa. Yaani sio kwa sababu umepewa fare basi ukaitumia fare ukawaacha watu wengine wa nje. Kuna uwezekano pia ukaonyesha mimi ni icon, mimi ni legendary, ukaonyesha mimi ni almaarufu alwatani, lakini uendane na nafsi yako. Basi useme hapana daktari, mimi hapa nimekuta msururu wa watu 20 hapa, na mimi nitaka hapa hapa mpaka watu 20 hawa waishe. Kuna uwezekano wewe kauli yako hiyo ulozungumza ukakuta daktari sasa ana force watu 32 hapa waondoke kwa haraka, kwa sababu wewe icon ukiendelea kukaa tu hapa bila kuwa na huduma afu katumia muda mrefu, kuna uwezekano vyombo vingi vya habari vinakutazama na hapa pataonekana pana utendaji mbovu. Hata hawa ambao wewe ulikuwa umeona wa kawaida umewakuta wakahudumiwa haraka kwa ajili yako. Tafuta jina brother, tafuta jina sister, tafuta jina, iwe uwe father uwe nani. Kwa uzuri wa kuna baadhi ya karia za taaluma zinazowafanya watu wawe maskini au zinazowafanya watu wawe ma icon wa nchi. Kuna nyingine zinaruhusu kwa umri wowote. Mfano ukiwa mwigizaji, ukiwa mimba wewe dili, Ukiwa msanii ndo mtoto mdogo unatambaa, wewe dili, unatakiwa ni kasti. Ukiwa sijui kijana unasoma shule nani chekechea, shule ya msingi, sekondari, chuo, bado we dili. Ukiwa mtu mzima dili, ukiwa mzee ni dili zaidi, kwa sababu ni wazee wachache sana ambao wanazeeka ndani ya tasnia hii. Inaweza ikasaidia, na inasaidia wapi? Inasaidia pale ambapo unakuwa icon wa nchi, unakuwa ni maarufu na unakutana na matatizo. Matatizo haya yanaweza yakakufea kwa nafasi kubwa sana. Leo hii labda tuzungumzie tu skendo tu ambayo imetokea kuanzia mwanzoni mwa mwezi ule wa uchaguzi tarehe 29, yaliyotokea yale yametokea, lakini kuna watu walitiwa nguvuni, kuna watu walitiwa hatiani katika makosa ya uhaini. Tulikuwa tunaona vijana wengi sana. Kuna headline ambayo imechafua mitandao ya kijamii kupitia haya mambo kama Niffer. Kuna watu wengi tena tumekuta majeruhi nani, washtakiwa wengine wamekuwa majeruhi, yani watu wanatembea na antena, mtu hapa vimesimama vyuma miguuni, watu wanabebana, lakini headline zote kila zikizungumza zinazungumzia Niffer bwana, Niffer bwana. Wananchi wote waliokupo huku nje nyuma ya panzia, kila mtu anamwombea dua Niffer. Wakati leo tukiangalia vyombo vya habari watu wanapelekwa Kisutu, kuna watu wana vyuma, kuna watu wagonjwa mpaka wanabebana, wanabebwa, watu wanashuka na magongo, hawajazungumziwa mtoto wa Mbonde, we nani mpaka mtu akuzungumzie? Lakini Niffer akizungumzwa jina lake tu peke yake Niffer linatosha kuwa content, yani linakuwa bidhaa kwa wenye habari kuliko kuzungumzia Mwalimu Hasani. Mwalimu Hasani nani? Mwalimu Hasani darasani huko. Lakini ukiwa icon wa nchi, lolote linalokukuta nchi inakuwa iko pamoja na wewe. Na ndio maana hapa kuna somo kubwa mtapata. Ikiwa we icon wa nchi alafu unapata tatizo, jamii inakuombea, unatakiwa ujiulize sasa, wewe unatakiwa usimame vipi katika matatizo ya watu. Na ndio maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanalaumiwa kwa nini hawakutaka kuwatetea watu, kwa sababu majina yao yana fursa kubwa, yana nafasi kubwa, maneno yao yanasikika mbali zaidi. Diamond mmoja neno lake Tanzania nzima inalibeba kuliko mimi mtoto wa Mbonde. Nikisema nizungumze hapa, kuna mtu akasema ah, foolish man huyo, mtu mmoja tu, mpumbavu mmoja tu ameamua kusema. Lakini akisema Diamond amesema, wapo atakaomdhihaki afala huyu, wapo atakaosema ah, blaza akasema, wapo wale wengine ambao watazungumzia moyoni wakiachana na itikadi, wasema ah, vyote vyote vimepita, lakini hapa kijana wetu amesema. Tafuta jina brother, jina ni dhamana, jina ni kila kitu katika anyway, yani uwe msanii muigizaji, uwe msanii muimba muziki, uwe mwanamichezo. Yani leo limkute jambo tunamzungumzia Elia Mpanzu, dunia nzima itamzungumza. Jambo limkute leo hii hata mchezaji wetu wa ndani Mbwana Samatta, Tanzania nzima itamzungumza. Jina dhamana, jina ni amana. Leo nimekuja na hako tu kadogodogo hako, lakini ukikifanyia kazi utapata jambo, utapata kitu ambacho kitakusaidia. Haimaanishi wote tuwe ma icon, lakini kama una kipaji, sio wengine ni wabeba maono, tunabeba tu maono. Sisi tumeshaweka watu wengi darasani na mpaka sasa hivi wamekuwa ma icon wa nchi, japo na sisi wenyewe pia tunaendelea kujikongoja kufikia level hiyo, kwa sababu Mungu pia huwa anamchukua mtu anayemtaka. Naweza mkawa watu 20 mkafanya kitu kimoja, Mungu akasema ah, mimi naenda na Shabani. Lakini kipindi naenda na Shabani, labda naenda na Shabani kwa ajili ya kuleta funzo tu la maisha. Huyo Shabani anaweza akawa ameanza jana tu. Brother, wewe unasota miaka 20 uko katika game bado hujatoboa. Lakini Shabani aliyoanza jana akapata mafanikio. Mungu anaonyesha tu kwamba je, Shabani nikupa mafanikio utamkumbuka fulani? Lakini yupo yule ambaye anaweza akasota sana na akija kutoboa akapata mafanikio sana. Kwa sababu tumewaona watu wengi ambao wamepata majina na wakashindwa kuyatunza. Nikizungumza wameshindwa kuwatunza, manake muda mfupi yale majina yalipotea, na wale watu wenye karia yao na taaluma zao bado walibaki na heshima, lakini yeye lilipotea jina, ilipotea heshima, kila alichokuwa anakifanya chote kinaonekana si lolote si chochote. Hala Tanzania.
Ukitaka kunifollow zaidi ni follow katika akaunti yangu ya YouTube imeandikwa Rashid Maulidi kwenye mabano Chomba, lakini kiuhalisia zaidi tupo na channel yetu YouTube channel. Unaandika Tanzawood basi utanipata pale na utakutana na sinema zetu, utakutana na vitu vidogo vidogo vipo katika hiyo jambo. Kwa hiyo tunaomba tuwe pamoja, tunawapenda sana.